Karibuni sana wadau wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel ya kihistoria. Kama kawaida yetu, leo tunawaletea historia kuhusu nchi fulani ya Afrika Magharibi. Na hiyo historia itakuwa inahusu nchi ya Burkina Faso kutoka kuwa Upper Volta ikiwa inatawaliwa na Mfaransa mpaka kuwa nchi ya Burkina Faso. Burkina Faso. Ehe. Na kabla sijaendelea niseme tu kwamba msisahau kusubscribe hii channel ili muweze kuwa wa kwanza kabisa kuiona video inapokuwa imerushwa kwa mara ya kwanza au imepakiwa kwa mara ya kwanza. Leo hatutakuwa na lile somo la msingi wa historia. Leo tutakuwa na somo la historia ya nchi fulani ambayo inaitwa ilikuwa inaitwa Upper Volta ikaja kuitwa Burkina Faso. Na kama nilivyowaambia kwamba tutakuwa tukichanganya changanya. Basi tuanze safari yetu kuidadavua nchi ya Burkina Faso. Tuanze safari yetu. Basi tuanze kwamba kijiografia Burkina Faso ni nchi ambayo ni ndogo na ni nchi maskini katika upande wa Afrika Magharibi. Nchi ya Burkina Faso ni nchi ambayo imepakana na nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Niger kwa upande wa mashariki, na pia hiyo nchi imepakana na Mali kwa upande wa kaskazini na upande wa magharibi pia. Ehe. Lakini pia hiyo nchi imepakana na Benin, pia imepakana na Togo, lakini pia imepakana na nchi ya Ghana. Imepakana na nchi ya Ghana na pia imepakana na nchi ya Ivory Coast kwa upande wa kusini. Na nisemeje kwamba Ivory Coast, Burkina Faso mwanzoni ilikuwa inajulikana kama Upper Volta wakati wa Mfaransa ilikuwa inajulikana kama Upper Volta. Na hii nchi ya Upper Volta ilitawaliwa na Mfaransa miaka 1990, 1990, sorry, 1890 ndio ilitawaliwa, alafu 1896 ndio ikaja kupewa hilo jina la Upper Volta. Ikapewa jina la Upper Volta na uhuru wake sasa, uhuru wake ilikuja kupata mwaka 1960, yani nyuma kidogo tu ya Tanganyika. Mwaka mmoja baada ya Upper Volta kupata uhuru ndio na Tanganyika ikapata uhuru. Kabla moja haijawa Tanzania na nyingine haijawa Burkina Faso. Na hii nchi tukirejea nyuma zaidi ni kwamba hii nchi bwana ilikuwa na wenyeji wake ambao walikuwa ni watu wa kabila la Mosi, Mosi people, ambao hawa watu walikuwa wanazo kingdom mbalimbali ikiwemo hata Ouagadougou na kingdom nyingine nyingine, ambapo hii Ouagadougou imekuja kuwa ni kama mojawapo ya mkoa au jiji katika nchi hiyo. Na hawa watu wa Mosi wamekuwepo tangu karne ya 11 mpaka karne ya 13, na hawa walikuwa wanajihusisha Na biashara ya kukatiza jangwa la Sahara ambapo kwa Kiingereza wanaita Trans-Saharan Trade. Umeona eh? Kwa hiyo hii nchi kutokana na kwamba hizi kingdoms au himaya mbalimbali zilizokuwepo katika hiyo nchi zikiongozwa na hao watu wa kabila la Wamosi, ilikuwa ni zenye nguvu. Kwa hiyo zilikuwa na uwezo wa kupambana na kupinga utawala kutoka kwa Mali Empire na Songhai, kama tunavyojua kwamba kihistoria enzi hizo Afrika Magharibi katika karne hiyo ya 11 na ya 13 huko kulikuwa kuna kingdom kama za Mali Empire, kulikuwa kuna Songhai. Kwa hiyo hizo zilikuwa hazina uwezo wa kutawala hizi kingdom nyingine ambazo zilikuwa kwenye haka ka nchi au hili eneo ambalo baadaye lilikuja kuitwa na Mfaransa Upper Volta. Na kimsingi katika maisha yao hayo ya Trans-Saharan Trade ambayo ilikuwa ni biashara za kuvuka jangwa la Sahara mpaka kwenda katika maeneo mengine kufanya hizo biashara, hiyo iliwasaidia kuweza kujiimarisha ili kupata mahitaji ambayo walikuwa wanayataka. Kwa hiyo kama nilivyosema, ilipofika miaka 1890 ikawa imetawaliwa na Mfaransa, na huyo Mfaransa sasa ndio 1896 akawa ameipa jina la Upper Volta. Na baada ya hapo sasa katika utawala wa Kifaransa nchi ilikuwa na jina hilo, na hata ilipofika 1960 ikawa kabla ya hapo, kabla ya 1960 chama kilichokuwa kina pambana kwa ajili ya kupata uhuru ilikuwa ni chama ambacho kina watu wenye kabila husika ambalo ni kabila la Wamosi. Wenyewe wataalamu wanaita Mosi dominated party. Kwa hiyo sasa ilipofika 1960 nchi hiyo ikapata uhuru kama Upper Volta. Kama jinsi sisi tulivyopata uhuru tukiwa Tanganyika, na yenyewe ikapata uhuru ikiwa kama Upper Volta. Lakini kutokana na kwamba utawala ulienda unabadilika, ukaja kapteni mmoja aliyeitwa Thomas Sankara ambaye huyo 1984 sasa akaibadilisha ikawa Burkina Faso. Burkina Faso ni maneno ya makabila ya kule, makabila ya kule ambayo hayo maneno yana maana kwamba ni eneo la watu waaminifu. The land of honest people. Kwa hiyo sasa hiyo ndio ikawa imebadilika ikaitwa Burkina Faso. Na kimsingi huyu Captain Thomas Sankara baadaye alikuja kupinduliwa na kiumbe mwingine au raia mwingine, alikuwa anaitwa Blaise Compaore. Alikuwa anaitwa Blaise Compaore ambaye baadaye naye aliongoza kwa miaka takriban kama 27 hivi. Kama miaka 27, ambapo baada ya hapo kilichokuja kutokea ni kwamba naye alikuja kuondolewa kwa mapinduzi 2014. Kwa hiyo hiyo nchi kimsingi ilikuwa ni kama vile haikuwa na chakula cha, yani ilikuwa haiwezi kuwatosheleza watu wa pale. Ilikuwa haiwezi kuwatosheleza watu wa pale. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba kulikuwa kuna mapinduzi mengi tu ambayo yalikuwa yanajitokeza, japo mapinduzi hayo yanaweza yasilingane na ya Burundi. Maana Burundi nadhani ndio nchi ambayo imepindua sana mapinduzi karibu 11. Wanapinduana tu. Kwa hiyo hiyo nchi ya Burkina Faso au ardhi ya watu waaminifu ilipewa jina na Bwana Thomas Sankara ambaye naye baadaye alikuja akapinduliwa. Na kama tunavyoona mapinduzi ya 2014 hayakuishia hapo. Ilikuja tena kapinduliwa hivi karibuni na Bwana Ibrahim Traore ambaye ndo anaongoza mpaka leo hiyo nchi ya Burkina Faso hiyo. Kwa hiyo kimsingi huyo Thomas Sankara katika kuipa jina hiyo nchi aliamua kuipa hiyo jina kwa sababu alikuwa hataki kabisa kuona yanabaki majina ya kigeni ya Upper Volta. Kama tunavyojua kwamba hii nchi pia hata huyu Ibrahim Traore ambaye yupo ni kijana mdogo mwenye miaka anakadiriwa kuwa na 35 au na 6 hivi. Na kimsingi huyo kijana kuna baadhi ya miji au mikoa au maeneo ameyabadilisha majina kutoka katika majina ya Kifaransa kwenda katika majina ya kienyeji, yani majina ya kikwao, kwa sababu anadai kwamba anapokuwa anasikia vijiji au miji inaitwa kwa majina ya Kifaransa inamkumbusha makovu ya kikoloni, yani maumivu aliyopata babu zake wakati wa ukoloni. Sasa hivi hizi ndizo itikadi zilizosababisha hata Thomas Sankara mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 1984 akabadilisha jina kutoka kwenye Upper Volta ambayo ilikuwa ni jina la wageni kuja mpaka kuwa Burkina Faso kwa maana ya ardhi ya watu waaminifu au wasio kula rushwa au tuseme wasiohongeka kwa lugha rahisi. Kwa hiyo ni waaminifu. Yeye alichukulia kama ni ardhi ya waaminifu. Kwa hiyo hii ni historia fupi sana kuhusu nchi ya Burkina Faso ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Upper Volta. Kutoka Upper Volta kuwa Burkina Faso. Ni nini kilisababisha? Ni kwa sababu aliingia mtawala ambaye anaamini kwamba kuendelea kuiita Upper Volta ni kutukuza majina ya wageni. Ndiyo maana akaamua kubadilisha na kuita kutoka katika majina ya wageni kwenda katika kabila za kwao. Nimesema kwamba hiyo nchi ilikuwa inatawaliwa na watu ambao waliitwa ni Wamosi, Mosi people, lakini hata katika hao nao kuna lahaja mbalimbali ambazo zimo. Nikisema lahaja au dialect ni mgawanyiko wa vikabila vidogo ambavyo sio vikabila, yani nisemeje, ni kama vikundi vya watu ambao wamo ndani ya kabila moja, lakini unakuta matamshi wanatofautiana. Kwa urahisi zaidi, labda tuseme wale ambao wamewahi kusikia au kutembelea Marekani. Ile English ya Marekani ukienda na Uingereza, ukaenda na India, ukaenda na nchi mbalimbali, utakuta English inayozungumzwa kule inaweza kutofautiana kutokana na mazingira. Na hata Marekani wenyewe wanazo licha ya kuwa na ile nini American English, lakini tunaweza tukakuta na lahaja nyingine kama Cockney. Kwa hiyo ndo kama hizo unakuta kwamba ni Wamosi wa Burkina Faso, lakini nao wanazo lahaja zao ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa yeye aliamua kuchukua majina, yani majina ambayo yana maneno ya kikabila, kabila zao za kienyeji, indigenous language. Ndio maana unaona hii nchi ya Burkina Faso inaandikwa Burkina, unaacha nafasi Faso, maana yake ni maneno mawili hayo. Basi Hii ni historia fupi ya Burkina Faso, na niseme kwamba wadau wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel, ni washukuru sana kwa kujifunza somo hili la leo, lakini msisahau kusubscribe na kushare au kushiriki habari njema hizi na watu wengine waweze kujifunza. Basi niwatakieni wakati mwema na ujifunzaji mwema na utafutaji mwema wa maarifa zaidi. Kwaherini.